Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi hamdan hamda washukru lillahi shukran shukra wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, yaqulu jalla wa ala wal fajr wa layalin ashr. Ndugu zangu katika iman, ndugu zangu Waislam popote mlipo, Allah jalla jalaluhu anaapa. Mimi na wewe haturuhusiwi kuapa isipokuwa kwa jina la Allah, kwa kusema wallah, billah, tallah. Ama Allah jalla jalaluhu yeye peke yake anaweza kuapia jambo analolitaka. Anaapa kwa wakati wa alfajr, wakati mtukufu, halafu anasema walayalin ashr, na anaapa kwa masiku 10. Maulama wanatuambia kwa masiku 10 haya ambayo Mwenyezi Mungu ameyaapia ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Hizi ndizo siku tukufu. Ma min ayyam al'amalu salihu fiha ahabu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani ayyam dhul ashr, ayyam al-ashr. Qala ya Rasul Allah wala al-jihad fi sabilillah? Qal wala al-jihad fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi thumma lam yarji' min dhalika bi shay'. Waonaje ukimsalia Rasulullah? Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hakuna siku ambazo vitendo vyake vyema anavipenda Allah kama siku 10 hizi, siku 10 za mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Masahaba wakauliza, Rasulullah akaulizwa, je, hata jihad katika njia ya Allah? Akajibu sallallahu alayhi wasallam, hata jihad katika njia ya Allah isipokuwa mtu aliyekwenda na nafsi yake na mali yake ikawa hakurudi na kimojawapo. Hizi ni siku tukufu, siku za Ashr Dhulhijja, siku za kusoma Qur'an, siku za dhikrullah, za kumdhukuru Mwenyezi Mungu, siku za kutoa sadaka, siku baada ya ibada ambazo wewe wazijua, kuswali kwa wakati, kufunga. Siku hizi ni muhimu. Bal yaumu Arafa ambao ni tarehe 9 ya huu mwezi, alipoulizwa Mtume alisema kuwa kufunga siku ya Arafa inafuta mwaka uliopita na mwaka unaoingia. Wewe wafunga kwa siku moja unasemehewa madhambi ya miaka 2. Siku hizi ni siku za ibada, siku hizi ni siku za kutoa sadaka, siku hizi ni siku za watu kusameheana, watu kutoa bughdha, watu kutoa chuki, watu kuondoa adawa, siku za watu kusameheana. Kama ilivyo Ramadhan, mwezi mzima. Hapa nazungumza mchana wa Ramadhan. Man sama Ramadhan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, anaifunga Ramadhani kwa iman na kutarajia thawabu za Mwenyezi Mungu, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, anafutiwa madhambi ambayo yamepita. Waman qama Ramadhan, anaisimama Ramadhan, qiyam inakuwa ni usiku. Sasa katika mwezi wa Ramadhan unafunga, unatoa sadaka, usiku unasali, unafanya ibada, qiyamul layl, tarawih. Baada ya ibada zote hizi katika mwezi wa Ramadhan, Allah sisi ummati Muhammad anaturuzuku na Eidul Fitr. Zawadi yetu ni Eidul Fitr. Umefunga mwezi mzima, ikiingia yaumul Eid ni haramu kufunga. Watu sasa wanaingia katika furaha, watu wanaswali salatul Eid. Baada ya miezi miwili Allah anatutunuku tena na mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa Al-Hajj. Katika masiku 10 haya, katika ibada tukufu ambazo za kufanywa ni Al-Hajj wal-Umra, ama Al-Umra wal-Hajj. Waliotunukiwa wakati kama huu ambao tuwazungumza, tayari Wameshafika Jidda na Makka, wengine wako Mina. Watu wanafanya ibada, inaanza ibada yao kutoka wakiwa miqat. Nataka ufikirie ndugu yangu, duniani kuna aina ya nguo aina ngapi? Nikakuuliza huwezi kunijibu. Muhindi ana ada, ana takalid ya nguo fulani ya kuzivaa. Masai, ndugu yetu Masai ana ada takalid ya nguo fulani. Ukenda uzunguni, wao wana masuti na tai, wana nguo zao. Ukenda sehemu za Yemen, watu wana mashati na vikoi. Ukija huku Arabuni, watu wana nguo za kanzu na vilemba. Ila yaumul hajj, ila zinapofika siku za haji ama umra, unapofika miqat, aina yoyote ya nguo, kuwa Mwarabu, Mwafrika, Muhindi, Mzungu, aina yoyote ya nguo ulionayo Alhabib, unazivua. Ya Allah, unazivua Alhabib, unavaa nguo ambazo zinaitwa ihram. Watu wote, kuwa tajiri, kuwa maskini, kuwa mrefu, kuwa mfupi, kuwa mweupe, mwekundu, mweusi, watu wote wanavaa nguo aina moja, nguo nyeupe, ihram ya juu na chini. Wanalabbi labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Watu wanalabbi kama vile ambavyo Ramadhani umeifunga ukatunukiwa na Eid. Hal kadhalika alhajj, siku za hajj watu kutoka tarehe 8 wanakuwa wako Mina, halafu tarehe 9 ile wanakuwa wako Arafat. Wakisharudi siku ya pili baada ya Arafat ambayo inakuwa ni tarehe 10 Dhulhijja, ni siku ya Eid, siku ya furaha. Ulimwengu mzima, alhaj na asiyekuwa alhaj yuko katika Eid, siku ya furaha. Hivyo sisi twamuomba Allah, wale ambao wako haji ajalie haji yao iwe ni haji mabrur, haji iliyotakabaliwa. Wale ambao hawajenda haji twamuomba Allah awasahilishie miaka ijao waweze kwenda haji. Maudhui yetu ya leo ni sunna gani zinazofanywa yaumul Eid, sunna zinazofanywa yaumul Eid, sunna na adabu za yaumul Eid. Kwanza, Eidul Fitr na Eidul Hajj, awal yaumul Eid wa awal yaum Eidul Adha, ni haramu mtu kufunga. Narudia, siku ya kwanza ya Eidul Fitr na Eidul Hajj ni haramu mtu kufunga. Eidul Fitr ile siku ya kwanza ni haramu, kuanzia siku ya pili waweza kuanza kufunga wewe 6 min Shawwal. Man sama Ramadan thumma atba'ahu 6 min Shawwal kana kama sama ad-dahr au kama qala salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Anaifunga Ramadhan kisha akaifuatilisha na siku 6 za Shawwal, ujira wake, thawabu zake ni kama mtu aliyefunga mwaka mzima. Hivyo katika Eidul Fitr tarehe 1 ile ya Shawwal ni haramu kufunga yaumul Eid. Baada ya hapo waweza kuanza wewe kufunga Shawwal. Ama Eidul Hajj kuna tofauti. Eidul Hajj ile yaumul Eid ni haramu kufunga, na siku tatu zinazofuata zinaitwa ayamu tashriq, hairuhusiwi, ni haramu. Ayamu tashriq, Mwenyezi Mungu, Mtume asema ayamu aklin wa shurb wa dhikrullah, ni siku za kula, siku za kunywa, siku za kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Nazungumza Eidul Hajj, ile siku ya kwanza ya Idi ni haramu kufunga, na ayamu tashriq Siku tatu zinazofuata. Eid ni tarehe 10. Sasa ayamu tashriq ni tarehe 11, 12 na 13 za Dhulhijja, ni haramu kufunga. Sasa tuingie katika yaumul Eid, siku ya Eid alhabib, siku ya furaha, siku ya anasa, siku ya kusameheana. Nini sunna za siku hiyo? Waonaje ukimswalia Rasulullah? Kitu cha kwanza, kabla al-khuruj li salatu al-Eid, unafanya nini kabla ya kutoka nyumbani kwa salatu al-Eid? Katika Eidul Fitri, Eid ile ya Ramadhani, kabla hujatoka nyumbani kwenda kwa salatu al-Eid, ni sunna ule tende, na ukitaka kuzila unazila kwa witri, 1, 3, 5, 7. Huna tende, chakula chochote, almuhim usitoke wewe nyumbani kwenda kuswali salatul Eid ilhali hukula, ili kuonyesha kuwa mwezi mzima ulikuwa wewe huli mchana, sasa wenda kuswali ilhali wewe tayari umeshakula. Ama Eidul Hajj unakula baada ya swala. Utakaporudi nyumbani umemchinja wewe kama ni mbuzi kondoo wako, pale unakula. Hivyo Eidul Fitri unakula kabla ya salatul Eid, na Eidul Adha ambao ni Eidul Nahr ama Eidul Akbar unakula baada ya salatul Eid. Hivyo tuanza bismillah nabda wa fil jannati naltaqi. Kwa jina la Allah sasa tunaanza kuzieleza hizo sunna. Kwanza kabisa unaoga ndugu yangu, unajisafisha. Baada ya kuoga, atajammul yawm al-Eid bilabsi ahsan thiyab, unavaa nguo nzuri ulizonazo, ikiwa ni mpya una uwezo vizuri, ikiwa si mpya lakini unajitahidi ile siku ya Eid unavaa vizuri. Kwa ajili ya swala ya Eid, kuvaa nguo nzuri na kujitia manukato. Kama tulivyotangulia kusema, yustahabu alla yaakula hatta yarji'a min as-salah, kwa sababu ni Eidul Hajj hii tuizungumza, inapendeza kuwa usile mpaka umalize ile salatul Eid. Unakula katika ile udhiya yako ambayo umeshachinja, la hukuchinja, ukisharudi nyumbani utakula wewe na watoto wako. Sunna hii jifunze wewe, wafunze ahli yako, watoto wako na majirani. Yomu Eidul Adha watu hawali. Kitu cha kwanza anaoga vizuri kwa ajili ya Eid. Kitu cha pili anavaa nguo safi, nguo nzuri. Halafu adhihabu lisala min tariq wa rujuu an tariqin akhar, ile njia ambayo utaichukua wewe kwendea ule msalla wa Eid, kwa sababu salatul Eid sunna ya sawa iswaliwe uwanjani, isiswaliwe msikitini. Salatul Eid inapokuwa ni uwanjani, hakuna qabliya, hakuna baadia, hakuna tahiyatul masjid, pale ni uwanjani. Lakini hapa na kuomba uniazime masikio, inapotokea kuwa watu waswali katika masjid, si makosa anaingia masjid kuswali tahiyatul masjid. Narudia, salatul Eid haina qabliya, haina baadia. Na katika ule uwanja ambao ndio sunna watu kusali uwanjani, hakuna swala yoyote ya qabliyatul Eid au baadia.
Lakini inapotokea kuwa watu wataswali salatul Eid katika msikiti, basi si makosa kuwa mtu akiingia kwenye masjid akaswali tahiyatul masjid. Nafikiria hapa tumefahamikiana, lakini ni ubora kila mmoja ajitahidi aswali uwanjani. Hivyo unapokuwa sasa wenda kwa salatul Eid, adhihabu lis-salah min tariq wa rujuu min tariqin akhar, ile njia uliochukua katika kuendea katika ule uwanja wa kuswali salatul Eid, ukishamaliza unachukua njia nyingine, una khalif ile njia uliyokujia, ile njia ambayo umeitumia ulipokuwa wenda kwa salatul Eid. Ukishamaliza khalif ile njia, usirudi kwa njia ile ile. Hii ni katika sunna, unarudi kwa njia nyingine. Katika sunna unapokuwa wenda kwa salatul Eid, adhihab mashia, kwa kutembea, nenda kwa maguu yako. Linakuja suali mara nyingi huwa katika huo uwanja ambao watu wataswali ni mbali, hapajaharibika kitu alhabib. Waweza kupaki gari lako mbali kidogo ili upate ile sunna ya kwenda, yani utembee kwa maguu ipate ile sunna. Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha kana yawm al-Eid khalafa at-tariq. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema huyu sahabi, inapokuwa ni siku ya Eid, Mtume sallallahu alayhi wasallam khalafa at-tariq, ana khalif at-tariq. Nini maana kukhalif? Ile njia aliyokwendea, akishamaliza kuswali salatul Eid anachukua njia nyingine akarudi nayo. Takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Taabu ya takbir ni moja, inkuwa watu mtu kama ambaye aona haya kutoa sauti, toe sauti. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Salatul Eid, ile sala yenyewe ya salatul Eid, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema inna awwala ma nabda'u fihi bihi fi yawmina hadha an nusalli thumma narji' fananhar, man fa'alahu faqad asaba sunnatuna waman dhabaha qabla fa innama huwa lahmun qaddamahu li ahlihi laysa min an-nusuk fi shay. Kitu cha kwanza Mtume asema ambacho tunakianza fi yawmina hadha an nusalli, kitu cha kwanza watu wanaswali salatul Eid, thumma narji' fananhar, halafu tunarudi tunachinja. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako mlezi na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Hivyo unapochinja baada ya sala, hapa tuzungumza Eidul Hajj, unapochinja baada ya sala, Mtume asema faqad asaba sunnatuna, basi huyo ameipata sunna yetu. Waman dhabaha qabl, kuna ambao huchinja kabla ile sala, fa innama huwa lahmun qaddamahu li ahlihi laysa min an-nusuk fi shay, hiyo ni nyama ambayo yeye huyo mtu aliyechinja amewapa ahli yake, laysa min an-nusuk fi shay, hapana cha ibada hapo. Katika sunna kubwa ndugu yangu ni hii ya kuchinja. Alhabib, Alhabib, chinja sunna. Mtume alichinja kondoo wawili, mmoja akasema ahli yangu na hawa kwa umma ambao watakaokuja ambao hatakuwa na uwezo wa kuchinja. Nahru al-adhiya, kuchinja udhiya ni sunna baada salatu al-Eid al-Adha. Ka Eid al-Hajj tumesema kuna yaumul Eid ambayo ni tarehe 10, halafu kuna ayamu tashriq, zile siku tatu, 11, 12, 13, kwa sababu yaumul Eid ni tarehe 10 ya mwezi wa Dhulhijja. La yajuzu siyam fi yaum al-Eid wala fi ayam at-tashriq. Haipasi mtu kufunga yaumul Eid wala zile ayamu tashriq. Tumesema Mtume amesema ayamu tashriq ayamu aklin wa shurbin wa dhikrin lillah, siku za kula na kunywa na kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Ni siku ya furaha, siku ya anasa, siku ya watu kuondoa chuki, siku ya watu kuondoa bughdha, shahna zitoe ndugu yangu. Ni siku za furaha, onesha bashasha kwa ndugu yako Muislamu. Siku za kupeana pongezi, mwambie ndugu yako, mwambie ndugu zako, taqabbal Allahu minna wa minkum, Allah tutakabalie sisi na nyinyi pia. Taqabbal Allahu minna wa minkum. Masahaba walikuwa wakipeana hivi, taqabbal Allahu minna wa minkum, na wewe waambie. Halafu min al-aidin min al-faizin, hizi zimekuja baadaye, lakini toa maneno mazuri. Mwendee ndugu yako ambaye pengine mliwahi kuteta, mwendee Sheikh, mwambie ndugu yangu ni sameh. Kuna watu mnapoteta, kuna watu hawapendi kuambiwa tusameheane. Yeye atukulia kwa wewe amekosewa ni basi. Unapomjua mtu ni ahli, ni katika kikundi ambacho hakubali yeye kuwa amekosa, mwendee wewe. Waman tawadhaa lillahi rafa'ahu Allah, anayejidhalilisha, anayenyenyekea kwa ajili ya Allah, Allah anamuinua. Sayyidina Umar alikuwa akisema man tawadhaa lillahi hakadha rafa'ahu Allahu hakadha, anayenyenyekea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hivi, yani amejiweka duni, rafa'ahu Allahu hakadha, Allah atamuinua hivi. Ile siku ya Eid au kabla yake, mwendee ndugu yako, mwambie bwana, ninakuja nisamehe na kuahidi kwa jina la Allah, utakapoondoka, kwa sababu wewe sasa ushamshinda Iblis, utakapoondoka kuwa na yaqeen, yule bwana atakaa na nafsi yake, ya subhanallah, ya subhanallah, ndugu yangu amenijia. Na ndio kisa kama hichi kilitokea siku za Imamu Shafi'i rahimahumullahu jami'an. Imamu Shafi'i ilitokea kidogo sutafahum na mwanafunzi wake. Huyu ni imam, ni ustadh, ni alim. Kidogo ilipatikana, yule mwanafunzi akakasirika. Hivyo katika ile darsa iliyofuata ambayo ilikuwa itakuwa usiku, hakuja yule mwanafunzi. Sikiza vizuri alhabib, yule mwanafunzi hakuja, talibul ilm. Imamu Shafi'i rahimahullah akatoka akenda akamwendea, akenda akagonga mlango, yule kijana akifungua, yule talibul ilm akifungua, yule mwanafunzi akifungua mlango, amwona ustadhi wake mbele yake. Sikiza maneno ambayo Imamu Shafi'i amwambia, tumekubaliana mambo mangapi? Twateta kwa jambo moja. Imamu Shafi'i yuwatoka yuwajidhalilisha, na yeye ni imam, na yeye ni alim, na yeye ni mwalimu wa yule mwanafunzi. Tusameheane. Anaondoka Imamu Shafi'i. Yule mwanafunzi asema, nimelia usiku mzima, imekuwaje kuwaje, imekwendaje, alim mzima anijie mimi? Sasa Iblisi ashaondoka. Kwa nini haikuwa mimi nikamwendea imamu wangu, nikamwendea ustadhi wangu, nikamwendea mwalimu wangu? Nimemfanya yeye amekuja, lakini amefundishwa nini? Amefundishwa tawadhu. Wa man tawadhaa lillahi rafa'ahu Allah, anayenyenyekea kwa ajili ya Allah, Allah anampa cheo, anamuinua Allah. Tuleteni takbira ndugu zanguni, wale majirani ambao tuwajua muhtajin, tusiwasahau.
Ya yaumul Eid tutoe sadaka, tuwapeni sadaka angana wao ile yaumul Eid wawe wana furaha, wana bashasha. Halafu kwa kumalizia, tukumbukane sana katika dua ile yaumu Arafa ambao ni siku moja kabla ya Eid. Katika dua utakavyoileta, dua iliyothibiti kubwa, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dua ni nyingi. Usisahau ndugu yangu katika iman kujiombea nafsi yako, kuombea wazazi wako, kuombea watoto wako, kuombea majirani, kuombea Waislamu, kuombea wagonjwa. Ya Allah, takhayal ndugu yangu, wasema Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat. Yaumu Arafa hii, wewe uko popote ulipo, uko katika hali ya siyam, hali ya unyenyekevu, wawaombea Waislamu wote, mu'minin wote, wawaombea wazazi, wawaombea wagonjwa, wamalizia kwa kuwaombea amwat almuslimin popote walipo. Unasema Allahumma ighfir limautana wa mauta almuslimin, Allahumma ighfir limautana wa mauta almuslimin. Halafu unamalizia kwa kumwomba Allah aturuzuku sisi ambao tuko hai husnul khatima, mwisho mwema. Tumuomba Allah aturuzuku husnul khatima. Tumuomba Allah awaghufirie wazazi wetu. Tumuomba Allah awaghufirie Waislamu popote walipo. Tumuomba Allah awaghufirie amwati almuslimin. Tumuomba Allah kauli ya mwisho duniani iwe ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Endeleeni na takbira ndugu zangu Waislamu. Taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-a'mal. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.